Yo Mr. Bien maze, respect sana maze mnyama. Mi nakupa respect kwa kushinda zile awards za Trace maze. You know, hiyo ni big thing maze, wabongo tunawakanyaga chini. Bien, niko hapa maze nalia. Ikilio maze naomba uisikie. Just a collabo maze. Hata kama haitakuwa na video, audio just maze, utu rise maze. Tunapata shida maze.
Inakuwaje bro?
Ai, fiti sana.
Uko poa?
Niko fiti sana maze.
Yaani nauliza kote kule vipi mwajua Idina Gang, watu wananiambia wajui. Kwani vipi mtaani hamjulikani?
Ah, hiyo ni uongo. Hata ulize mtoto mwenye anzaliwa leo atakwambia Idina Gang ni kusema nini. Yeah, huku street wazee ukija lazima utafika. Ndio maana wakati umeuliza umefika. Kama Idina Gang tumetulia, tumechill na ukija utatupata hapa hapa. Yo.
Sasa kwa majina yote mbona Idina Gang mtu wangu?
Yo, tulichagua Idina Gang kwa sababu ya sijaona kama Idina, you know. Hilo jina lina maana kubwa sana kwetu mazee. Hata weza nifanya nilie, lakini sawa tu. Siwezi elezea kwa undani sana, lakini Idina is the best. Idina. Yeah, that's it. Hiyo ni India, you know, ukibadilisha, lakini tuliibadilisha tukaiweka Idina kwa sababu hatukutaka kujifananisha na Wahindi, but we are Indians. Yeah. Hata Changamwe wanajua Indians ni kusema nini, lakini tuliachana na kila kitu tukadecide ni mziki, kwa sababu crime does not pay. Kila mtu yajua. Ndio maana sasa hivi tunapiga mziki turekebishe jina letu ili kesho inshallah tupate riziki.
Sasa nimeweza kuchukua maoni yenu kidogo, lakini kila mmoja alia kwamba shows hampati. Labda hamuonekani kwa zile ni za shows ama inakuwaje? Mnakanyagiwa chini ama
Kusema la ukweli, shows hatupati, na shows tukipata maybe ni concert, you know, na si kama Idina Gang tuko YouTube, tuko TikTok. I understand kuna mahali hatujafungua kitu kama DistroKid is because of mula na muda pia uturuhusu, kwa sababu ukifikiria nitenge pesa niende studio, nitenge pesa nifungue DistroKid certificate, mazee ni ngumu bro, huwezi manage. Studio ni 5K, uende huku urudi huku, imagine uje record, si rahisi, lakini tuwajikaza kama Idina Gang na tunasema inshallah huu mwaka na huu mwingine kabla uishe tutakuwa ndani ya DistroKid, MSSK mtatutambua na shows mtatupatia, hata kama hamtaki kutupatia, lakini watu hawaishi hivyo, yatakana mtupe shows tuonyeshe uwezo wetu. Ya, si tuko hapa kwa ajili yenu, na hivi vipaji si vya mtaani, ni vya worldwide mazee. Mimi nasema na uchungu kwa sababu hizo shows mnazibana sana. Ukienda huku unasikia show mtu fulani, show mtu fulani, mpaka tulazimishe ndo tupate shows. Walai si fiti mazee.
labda ni vipi? Mbona mnakaziwa? Labda ni mtu ako nyuma yenu anakaza hizo shows ama
Mimi nitasema mazee ni viongozi, you know, kwa sababu hakuna mtu mwenye ajui kama si twaimba. Hii Changamwe nzima na hata mjini wanajua msanii wao wenyewe wenye your trend wajua kuwa kama Idina Gang sisi tuko mahali pazuri na tuwaja vizuri, lakini I don't understand kwa nini hatupatiwi hizi mashows mazee. Hiyo ndo bado sija, ama ni tuseme Mombasa ni kama twakanyagiwa, si wasanii wa underground machipukizi amtuangalii, lakini you are telling you mazee, hatuta give up, tunakuja hapo juu. Hizo shows mtupatie msitupatie, God willing tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na viongozi pia wenye watatushika mkono, tutakuwa nao mpaka tufike hapo juu. Amen.
Sasa ukiangalia pale hivi yule yeyote yule ambaye anabana show zenu namwambiaje? Na mkija pasua mwambie, mnamwambiaje?
Mazee, we ni hater mazee, cheki wewe, kuna ngoma yako tumekutengea. Sawa, siwezi kuongea sana lakini utaisikia hiyo banga. We ni hater na kuna wanoko inakuja. Keep tune mazee, we hater mwenye unataka kutupatia show, sawa? Sisi ndo tuna motivate my youth bro, sawa? Huku street uliza hata watoi hao watakwambia Idina Gang ni kusema nini, si ati nini, kwa sababu tumemotivate, tumefanya paka wengine machipukizi wanaimkia watoto wanaimba. Nasikia uchungu sana nikiangalia kuwa mimi naimba nimemotivate mtu na bado sijatoka, bado niko huku chini, you know, kwa sababu mnipatie shows, sawa? Mkinipatia shows naweza kujibrand nikatoa logo yangu ya t-shirt ikaniingizia kakitu. Nikipata equipment ya kamera naweza kwenda kushoot mahali pia mimi nikaingiza kakitu. Nikipata studio naweza wachukua wale vijana nikawaleta pamoja na tukafanya issue kubwa sana yenye kila mtu atashangaa hii Magongo nzima na hii Changamwe, you know. Tupatieni mashows mazee, please mazee.
So kando na kubania show, challenge gani nyingine mnapitia?
Challenge ni mob bro. Imagine hapa hakuna mtu ameajiriwa. Sote unatuona hapa ni ma idleness. Alafu si unacheki, hii ndio business tunajaribu kuana hapa. Huyu afanye achome kuku moja leo, anipishe kesho, mimi pia nichome kuku moja, nipishe. Imagine tuko 540. Imagine tunapishana 540, tuko 540.
500
Imagine Idina Gang tuko 540.
Idina Gang.
Imagine na twakosa, imagine yabidi tupishane sote 540. Niambie bro, uta earn vipi na tuna mafamilia? Usitone hivi na tumemari. Walai mazee, tuna wakidu wanatutegemea, wazazi wanatutegemea. Niende nichakarike na mjengo nipate 500 per day. Hiyo ndio pesa ya serikali wanatoa, 500 ama 600. Imagine bro, ndo nikuja niende studio kitambo nijichange nifikishe 1000. Bro ni ngori sana, maybe nishike mtu shingo kule niibe, ndo tuende studio tukarecord. Ya si fiti, si hatutaki hivyo, tunataka tu ama idleness wote, si tunataka tukue motivated, tuwaamshe, tuamke na vipaji, tu rise. Ya waone kweli inawezekana. Hawa vijana wa Mombasa Magongo wameamua kutoka kupitia nyinyi kama mafans.
MCN nani?
MCA
Bomoa.
wetu ni Bomoa.
Labda mwanza mambo Bomoa.
MCA wetu ni Bomoa, lakini ametubomoa. MCA Mbwakni, mimi naongea kama youth. Tumekupa kura mara ya kwanza ukasimama, hatukuona mafanikio. Still Airport Ward ni ile ile tu, sijaona mabadiliko yoyote. Aende akatoe watu bara awaingize airport. Imagine tunakuwa sisi ndo tunaishi airport, sijui nielewa bro. Ndege ziko hapa, imagine nyanyangu ashakufa kwa sababu ya jet, hiyo kelele ya jet ile usawa. Si ndio tunafaa tuajiriwe? Kwa sababu sisi ndio tunafeel ile pain. Usiku nikilala nasikia jet imepita imenikera masikio. Imagine bro, na huyo MCA hajaweka kijana hata mmoja wa kutoka Airport Road, anachukua watu kutoka Ujaluoni, Ubaluyani, bara, anawaleta anawaingiza kazi. Imagine hiyo pain tuko nayo. So sisi tukadecide bana, sawa, hataki na kazi yake, wacha tupige mziki. Lakini bado hata tukimfuata tumwambie bana Bomoa tumeshikika hapa na hapa kama wanamziki. Sisi tulimfuata ofisini kwake tukaandikishwa namba. Hiyo namba tumeandikisha huko, tuambiwa kuna 60,000 zitaingia na bado hatujaona chochote. Tunasikia kuna wengine wamepata, ni kama ni watu wake. Ni kama ameandika wale watu wake wa kwanza wa kwanza ili wapate hizo 60,000 sisi tukanyagiwe, you know? Hatu understand rada ni gani. Wewe ndio MCA wetu tulikuchagua, please cheza kama wewe. Ujue kuna season nyingine inakaa utatuhitaji.
So Bomoa acheze kama yeye.
Bomoa cheza kama wewe. Sisi ni vijana wa Idina Gang na sisi ni wasanii. Tunadai studio, Airport Road haina studio, Airport Road haina equipment za kushoot. Airport Road Idina Gang tunalia, hatuna hata shati, hata logo. Tuseme basi angalia biashara yetu tumeongezewa, hata jiko, meko hizo tukajua kweli za electricity. Alishaipita na hapa MCA tukamueleza kila kitu, sijui naongea nini, lakini ana understand, anajua kila kitu chenye chaendelea huku street. Mazee tunaumia mazee. Wewe MCA pull up mazee. Bila hivyo itakuwa ngumu sana. Walai, tutakwambia kama Bomoa, nadhani unatusikia, na sisi ni vijana wa hapa kwa Mtembei kama Idina Gang, tunakwambia ukuje utuone. Bila hivyo huo msimu mwingine mazee sijui utajifichia wapi. Yeah.
So tukirudi kwa muziki, back to the music. Je, Idina Gang kwa saizi mna maono yapi?
Idina Gang mazee, tuko na big dreams mazee bro. Tuko na 5 songs recorded without videos. Na tuko na ngoma I think kama sijakosea ni 6 mtandaoni YouTube. Ukiingia Idina Gang KE utacheki ngoma ziko hapo. Bro, message mazee ndo tuna deliver mazee. Hakuna kitu chengine. Na changamoto mazee, nikicheki mazee, tukiamka asubuhi tukichakarika mazee na bado upati kitu. Ni ngumu. 4 songs without videos bro. Tunazisikiza tu street, bado hazijafika kwa mtandao, inaniuma. Mpaka tunaambiwa oh, Idina Gang kwani 3 months hamjapost kitu, mmelala bana, vipi? Changamoto ni equipment, hatuna kamera bro. Kukodisha kamera sasa hii, msee anakuambia nipatie 50. 50K natoa wapi mimi sijaajiriwa? Surely. Ndio inabidi sasa naingia roho mbaya na majizi, watu wanaenda kufanya vitu zenye hazistahili. Lakini hata kufikia huko, please mazee, yoyote yule mwenye anaweza, yoyote mwenye anaweza, anasikia hii pain mazee, vile ni struggle kuanza mziki, please tusaidie. Tuko na 6 song recorded YouTube mazee, please unaweza ingia ukaangalia ukahakikisha kama wewe kweli roho yako bana unaweza kutusaidia. Yeah.
So hebu tupe kionjo tu cha nyimbo, kionjo, maana wewe si mmoja wao.
Tupe kionjo. Ya nyimbo yote ni ambayo unaipenda kwa Idna Gang.
Najaribu kupanda ngazi na washow mini gwiji kijana toka Coast, itabidi mume freeze. I'm rapping all along, nyi wengine mpiga tizi. KG, I'm the don, mafans wako na mimi. Twende left to right, wako wapi walobana in this tonight tunazoza dima mchana. Hey, for real is right, tukipanda hizo manganya collaboration tunaifanya hadi wanahanya, na hii collaboration namaanisha Bien au Nyashinski mazee, au big up kwa wao ni goats mazee, you know, yeah mazee.
Lakini unamtaja Nyashinski na pale na Bien na sauti yako inaingia kama ya OG. Ama OG inakwaje?
Yo G kweli big up to OG, siwezi kubonga shit. Yeah, huyo ni mnyama mkubwa mazee. Tukizungumzia OG mazee yani, lakini sasa si unajua kila mtu ana goat wake. Yo, yeye amenimotivate. Mimi sijui kama sauti yangu ni kama ya Khaligraph, lakini watu wanasemaga, lakini mimi najua mimi ni kama mimi, you know? Mimi ni kama mimi kama KG ya.
Yeah, wewe ni wewe.
Na kama sauti yangu inafanana na Khaligraph, big up pia mimi nafurahi mazee kwa sababu huyo ni mtu mkubwa amefanya vitu vingi hapa Kenya tunajua. Lakini mimi dream yangu kubwa mazee ni kufanya kazi na Nyashinski na Bien mazee. Hata Kali ukikuja Mr. Kataa mazee, ukinionyesha
Ukiangalia pale unazambiaje Bien na Nyashinski? Unazambiaje?
yo Mr. Bien mazee, respect sana mazee mnyama. Mi nakupa respect kwa kushinda zile awards za Trace mazee. You know, hiyo ni big thing mazee. Wabongo tunawakanyaga chini. Bien, niko hapa mazee nalia. Ikilio mazee naomba uisikie. Just a collab mazee. Hata kama haitakuwa na video, audio just mazee, utu rise mazee. Tunapata shida mazee. Tunataka wazazi wanataka kwenda usi. Kuna unga zahitajika. Please mazee. Najua ni ngumu lakini please ifanye hata siku moja. Ukuje huku Coast mazee, ufanye collab na Idna Gang mazee. Hata kama utakam, please hata comment hapo YouTube mazee, Idna Gang mazee. Pia si tukue to rise mazee, tutoke kwa hii poverty mazee. Please mazee, Bien, I'm here mazee, nalia kilio 254 natoka Kenya, Mombasa. Please Bien, please Bien, please Nyashinski, please Khaligraph, sikia hii kilio mazee. Yoyote yule atakuwa motivated, please akuja afanye kazi na sisi. Tuta appreciate. Hata kama ni wewe kutuita, tuko radhi tuchome fare mpaka huko. Tukuje tufanye kazi na wewe Bien, Shinski. Please mazee, gods wa Kenya wakubali sana, naomba tu msikie hii kilio iwafikie mazee, please. 254 Idna Gang tunalia na collabo na magods mazee, kwa sababu tunajua tukifanya kazi na nyinyi tutaonyesha uwezo wetu, nitakuonyesha uwezo wangu uko wapi, and I know Bien vile wewe ni mnyama, tutafanya big thing hadi Kenya itakuja kushangaa. Wow, for real.
Yeah. So tukimalizia, mnapatikana wapi kwa mtandao wa kijamii?
Yo, sisi utatupata YouTube kwa Idna Gang KE, utatupata TikTok Idna Gang KE, na hizo zingine tuko katika njia tunafungua. Unajua bado sisi sio wakongwe katika mziki, tumeanza juzi, lakini namba yetu twashukuru mazee vile ina rise ikirise. Tumekosa tu kushikwa mkono, kushikwa mkono ndo tumekosa walai, lakini tukifanya kazi moja big for real mazee, hatutaachia hiyo nafasi. I promise mazee, Kenya hatuwezi acha hiyo nafasi, tutaifanya real mpaka ile siku Mungu atatuchukua for real.
So wa jamaa bwana, tumekuwa hapa kwa na kina Idna Gang. So unafanyaje? Sawa sawa sawa. Sasa tunafanyaje? Unafika pale kwa YouTube pale, YouTube yao. Mazee, mambo ni mawili tu, mambo ni matatu tu peke yake. Ingia pale YouTube, search ile kitu. Kuna pale kitu ya kusearch. Search Idna Gang. Idna Gang. Alafu unafanyaje? Una subscribe, una like. Alafu kama mtu yuko majuu anataka kusikia ile yenye mnafanya, una share tu. Kushare si kitu mingi. Bando za shilingi 10 za dala zinasaidia pale hivi. So niko na jamaa fulani hapa, hebu kata hiyo. Inakuwaje?
Poa poa, niko poa.
Kwa poa? Wewe nani?
Mimi naitwa Raundi Mbili.
Round mbili.
Ah.
Mbona round mbili bro?
Jina tu yani kuzunguka sana. Ile tukikutana tutaonana mara ya pili, round 2 round 2 hivyo mpaka jina ikawa hii.
Mwanzo mimi nimeona kama short mwanangu. Mtu wa round 2 nini wewe?
Si hakuna mambo mengi, ni hiyo tu jina mtaani tu ilitokea ikabidi nikaenda nayo.
Yeah. So mbona Idna Gang ukaamua, mbona si peke yako ukaamua kuingia kwa kikundi?
Na gang mimi niliamua hivyo kwa sababu kitu cha kwanza, hii kitu tulianza tukiwa sote. Hatukuanza hata nilianza peke yangu. Mimi nakumbuka tulianza tukiwa na wenzangu, tumeform tunkaa tu, ikabidi tumefikiria mambo yetu, tukaona tuanze kuimba ili tupate pesa. Juu tukiangalia mtaani wakaa tu, alafu hujatambulika, hujajitambulisha yani hobi yako ni gani. Ikabidi utafute ujaribu uko wapi. Mimi nikaona acha nijaribu na mziki. Na kama kweli naona imeshikashika kiasi mtaani, Mpaka sasa tumefika hapa tu.
So miaka 2-3 unaona kama itakuwa wapi?
Miaka miwili mazee, mimi miaka miwili inayokuja ningeomba sana mazee niwe niko pale, yani pale ni penye naweza jitambua. Si pale hati kama bado niko hivi hivi tu juu bado nang'ang'ana ukiangalia. Hii ndo maisha yenye naishi, kutafuta pesa nipige mziki. Hivyo ndo naishi.
So biashara ni yako?
Biashara yangu hapa niko na wenzangu kadhaa tulianza nao. Tutafuta doo ile ile doo ndo nikishika ile ile ndo nataka nilipe nyumba. Hiyo hiyo doo ndo nataka tena niende nikapige mziki na rafiki yangu juu sote yafai tufanye mchango, contribution as all of us. Ushaona? Ndo hiyo hiyo doo tena fai nile. Changamoto kibao.
Labda ni changamoto zipi labda unazipitia kama upcoming artist?
Changamoto ya kwanza ninayopitia mazee ni shida na pesa. Juu bado sina kazi.
Mkuchu.
Pesa do ndo inamata kwa kila kitu. Mpaka uwe na do ndo ufanye kitu chochote. Do. Kitu cha pili kimziki sasa chenye chanisumbua mimi. Hatuna, yani hatujapata management nzuri. Tunajisimamia wenyewe. Hakuna yani mtu alitokezea tu. Yani ile struggling yote yenye twaenda twajaribu lakini hatujaona yani ile mtu akijitokezea aone atuchukue atunge mkono tusaidie.
Labda na mashows, labda kwa msema mnakaziwa mashows sana, inakuwaje?
Mashows kweli watu wakaziwa juu ukiangalia mashows zenye hatujaipata show yani huko nje. Ona mtu ametolewa labda huku huku yani kwetu Mombasa hatujapata.
Yaani nje kumaanishaje? Yaani Mombasa yani eh?
Tutapata mtu ameitwa Tanzania, Mbongo ankuja akaperform. Mara mtu wa Nairobi ankuja akaperform na sisi tuko. Si hata tupige mziki, mziki twapiga. Wapendwa mziki, si hata ipendwa, watu wanaisikiza na ni mziki wewe mwenyewe zasikiza, hata mtu yoyote asikiza.
Sasa ukiangalia pale wale watu ambao wanapanga shows ungependa kuambiaje?
Mi mazee, mabro mazee, ningeomba sana mazee muangalie mashinani, vijana venye wanaishi mashinani kuna yani kuna hobby kibao, talent, vijana wana talent lakini hawana uwezo. Muingie mtafute kule kule mtaani na mtapata.
Sasa wewe tupe kionjo cha wewe tujue ni msanii.
Kionjo mimi mazee, kuna nyimbo yangu moja wanapenda mazee, tuliimba hiyo ni enda hivi sasa, niko na Morio ako na gas, niko na mori nadai tusi inda ninge tusigava dhona ogopa inda msupa akidai na mpatia inda hey, niko na Morio ako na gas, niko na mori nadai tusi inda ninge tusigava dhona ogopa inda msupa akidai na mpatia inda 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 inda.
So tukimalizia labda wewe kama msanii kwa saizi kilio chako kabisa kinaegemea wapi?
Kilio changu mazee ni kolabo, hatujapata kolabo, management,
Yaani mwataka management ya kivipi?
promotion. Yani mtu yani ile at least sponsorship kiasi, mtu atushike mkono, tuwe na ile yani uwezo wa kufanya chenye twata.
Na sasa MCA labda mshawafikia labda.
Tushawafikia sana, ashakuja mpaka hapa, si hata kufikia, akasema ataja.
Akasemaje? Akasemaje?
Hizo ndo atuambia nitakuja, nitawatembelea.
Okay, wewe mwambie, unaweza mwambie.
MCA, tafuta vijana wako, tutakwambia bomoa.
Yuto nani? Yuto nani? MCA yako nani?
Bomoa. Twalia na wewe vijana, tafuta vijana wasaidie. Wache kusaidia wamama na watu wa bara. Vijana umechukuliwa Airport Road kwa huko bara, saidia huku vijana, usaidie wamama na Wajaluo, na pia usiangalie kabila, tribalism uache. You should yani uweke service kwa kila mtu, usichague watu. Hiyo ndo namwambia msee wetu.
So ni rap, si ndio? Katika rap challenge ama wale maji wa rap, unamtambua nani sasa?
Aya, mimi mazee kuna msee wangu anatamani sana collab naye ni Mad Munga mazee.
Nani? Hebu mwambie kitu bwana.
Munga mazee, mimi ni boy mazee tu Mombasa mazee, lakini natamani sana yani nikutane tu naye tupige tu moja tu. Na utasikia raha Munga. Tukipiga moja Munga utasikia raha. Hiyo ndo naweza kuambia tu. Sitaki ni uone tu ujue.
Sawa eh?
Sitaki.
So nimwambia jamaa, unafika pale YouTube, mambo ni matatu peke yake. Una subscribe tu pale, unaita Idina Gang ama vipi?
Idina Gang 540.
Wanafanyaje? Wanafanyaje? Hebu waambie wanafanyaje?
Una search YouTube Idina Gang, una subscribe na una like na una share.
Mambo ni mangapi? Una search, una subscribe, una like, share.
Mambo ni hayo jamaa. Kama wewe ni mgeni hapo kwa Iano Show Ke unafanyaje? Pia mimi unafanyaje? Unafinya ile subscription button, una subscribe, una like, una share. Kama imekubamba sana unataka mtu aiangalie unafanyaje? Una share and guys, let us make it up.